Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, langu jina ni Sadiki Isa almaarufu unaweza kaniita The King Manjonjo, utakuwa bado hujakosea. Na sasa siku ya leo bana, nimekuletea interview nzima ambayo tumeweza kuzungumza na kiongozi ama mratibu wa chama cha MPDP ambacho kinaongozewa na majenerali wanne kikisimamiwa na Jenerali Kamama. Sasa mratibu huyu aliweza kuzungumzia kwa kile kitu ambacho kinaendelea pale maeneo ya Kamanyola, ambapo tarehe 28 ambao tulisiza kusikia kwamba tayari WAZALENDO wameanza kabisa kupigana na wanajeshi wa M23 ama waasi hawa wa M23. Bila shaka mratibu huyu ambaye aliweza kuzungumzia siku ya leo tarehe 1 ya mwezi wa 4 hapa mjini Uvira, ambapo tuliweza kukutana na watangazaji tofauti tofauti na kuweza ku-exchange mambo fulani. Aliweza kuzungumzia, sikiliza alivyozungumza, afu baadaye mimi nitakuja kukuletea interview nzima alivyokuwa akizungumza. Mratibu huyu aliweza kuzungumzia hali inayoendelea maeneo ya Kamanyola na akasisitiza na kuwahakikishia watangazaji ya kusema tumejipanga vizuri kwenye uwanja wa vita na tunawaambia watu wa Bukavu tunapiga hodi ili kuwagomboa au kugomboa mji mzima kwa jumla. Kwenginepo, kiongozi huyu aliweza kusisitiza na kuwaonya vikali baadhi ya viongozi ambao wanaopenda kutangaza vita hali ya kuwa kwenye uwanja wa vita hawapo kabisa. Kazi yao ni kwenda kushika picha ili kuwadanganya umma waonekane kwamba wako vitani, na huku sio kweli kabisa. Ama kuhusu mapigano yaliyofanyika tarehe 5, kumradhi, tarehe 28 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, pale maeneo ya Kamanyola, aliweza kusisitiza mratibu huyu wa chama cha MPDP ambacho kinasimamiwa na Jenerali Kamama na kusema tuliwanyang'anya vifaa na tuliua wanajeshi wa M23, karibia wanajeshi 60 waliuawa pamoja na WAZALENDO ambao waliuawa na WAZALENDO pale maeneo ya Kamanyola pale katika kijiji ambacho kinaitwa Businga, ambapo WAZALENDO hao waliweza kuwasha moto tariki hiyo hapo na kuweza kuhakikisha kabisa kila kitu kinafanyika katika hali ya ubora kabisa. Msemaji huyo aliongeza kusema kwamba waliwanyang'anya vifaa vya kijeshi ambavyo kama vile AK-16 na boksi 8 za AK-47. Vile vile aliongeza, tuna silaha ambayo dunia nzima hawana kabisa, na hiyo ndio ambayo tunajivunia kwa kila mmoja. Kiongozi huyu ambaye aliweza kuzungumza kusisitiza kwamba wakaaji wa Uvira kusema kwamba wako katika hali ambayo iko sahihi, wala wasishituke na chochote kile, na kuweza kuambia watangazaji wa mjini Uvira kila kitu kinaendelea vizuri na wao wako kwenye mstari wa kwanza wa kivita kabisa. Sikiliza video nzima ambayo nimekuwekea hapa, ambayo tuliweza kuzungumza na kiongozi huyu ama mratibu wa chama cha MPDP ambacho kinaongozewa na Jenerali Kamama alivyozungumza kabisa, video nzima kabisa ambayo tuliweza kuzungumza naye bila shaka.
Sisi hawa tunaozungumzia hapa ni Mouvement des Patriotes pour la Défense de la Patrie MPDP ambayo inaongozwa na wajenero wa ine na inagirwa. Hapa mbele mnaona ni kikundi cha General Kamama ambayo anaongoza mouvement inayoitwa MPDP yenye anaongoza kwa wa general wa ine ambayo inapigana katika mto wa bonde Ruzizi Uvira mpaka Ngomo. Yani ana contrôler Businga, Nyangezi, une partie ya Nyangezi, anaingia mpaka Plaine de la Ruzizi mzima, moyen et haut plateau ya milima ya Uvira. Na hapa leo unajua kwamba hapa majuzi kulikuwa tena vita katika mji wa Businga ambako tumepigana na tukamupiga adui, tukamnyang'anya vitu alikuwa navyo, na hadi sasa mapambano yanaendelea. Na gisi mnavyojua watu wanadhani kwamba haya mambo yataishia hapa, lakini hatuishii kwa Uvira tu. Tunaambia raia wa Kongo mzima, raia ambao wangali wanashikiliwa mateka na waasi wa M23 kwamba wawe Na mioyo ya kutia, waweke mioyo yao chini. Majeshi ya wazalendo yako nyuma, wanapambana ili wagomboe kwanza mji wa Bukavu, pili twende kugomboa mji wa Goma. Hatusimamii hapa, hapana, eti kwa Uvira ama kwa Fizi ama kwa tarafa nyingine ambazo adui hajaingilia, ila tuko tunakusanya majeshi na tuko katika uwanja wa vita, tuko njiani, tunaambia Bukavu, tunapiga hodi kwa Bukavu ili tuje tukomboe mji wetu. Ndio maana tuko hapa. Lakini napenda kutoa assurance moja. Kuna viongozi ambao wanapenda kutangaza vita, na hususan nyinyi watangazaji wa habari mnapenda kuwapa mikro, na unakutana anasema mimi napigana, na japo hiyo katika uwanja wa vita hayupo, na wanakwenda kushika picha ambazo hazipo. Ila tunawataarifu, mkitaka kupata taarifa nzuri muwaone wahusika ambao wanakuwa katika uwanja wa vita, sababu mkimuona General Kamama atawaambia katika uwanja wa vita hapo Businga Ngomo ana kiongozi ambaye anaongoza pale ambaye anaitwa Hotel Golf, ambaye sisi hapa tunawakilisha kama wasemaji. Na ukienda ngambo zingine utakutana Lemera kule ana mwingine kiongozi ambaye anaitwa Nabae ambaye anapigana vita kule. Ndio maana uliona walipiga adui katika vilima virefu kule na adui akakimbia. Ndio maana tunasema watu wa Kongo nzima, watu wa Uvira, watu wa Sud Kivu, watu wa Nord Kivu, watu wa Bukavu, tunagonga hodi kwa Bukavu. Katika siku chache tutakunywa maji katika mji wa Bukavu.
Labda tungependelea kuuliza raia mpaka sasa wana wasiwasi, tuseme, wakijiuliza kwa nini kibambazi kimewekwa maeneo kama ya Katogota, kama ni sehemu gani na mpigane. Na kuna habari zingine zimesema kwamba mmenyang'anya silaha kubwa ya wale maadui. Ile silaha je, ni kweli ama? Ila tumeona kuna picha ya wale maadui ndio wanakuwa kwenye silaha hiyo. Hizo habari ni zipi?
Bwana journalist, kwanza nikuambie kwamba kwa yale mambo ya silaha, mambo raia inazungumzia, tunapiga kibambazi, sio kibambazi. Ingelikuwa kibambazi mimi hapa juzi natokea mpaka Businga, nilikuwa Businga, nilikuja vendredi.
Tukisema kibambazi, yani nyinyi mko wengi maeneo ya hapo, lakini hampigani.
Na kutaarifu kwamba natokea Businga na tulipambana siku ya tano Businga. Tumepiga adui, tukamnyang'anya silaha, tukapoteza, walipoteza watu 60, tumewanyang'anya aka 16, tumewanyang'anya masasi mingi box 8 za AK 47. Yaani tunaendelea kwa mapambano. Unajua vita inapiganiwa kwa strategy. Yaani kama hauna strategia kupigana vita hauwezi ukapambana. Ila sisi tunakwambia kwamba tunakokwenda tunajua tunachokifanya. Ukikuta majeshi ni ya mingi pale, ujue katika mji wa Ngoma nako kuna majeshi mengi. Kuna wanajeshi wengi ambao wako huko. Na M23 tumekata njia. Hawezi akatoka Bukavu akaenda akashuka Kamanyola. Unajua upande mmoja wa Katogota tunaushikilia sisi na upande mwingine ni adui. Na katika mji wa Kamanyola kuna upande ambao sisi tunaongoza. Nimekuambia kwamba Nyangezi tunaigawa mara pili, kipande moja adui, kipande moja wazalendo. Ndio maana tunakuambia kwamba tunaenda kupigana vita, na nimesema tuko tayari kwa kuingilia mlango wa Bukavu.
Labda raia wa Bukavu wangefurahi kuwaona, wanakuwa wakiona mnapiga risasi mbili, baada ya dakika chache mnaondoka tena na wanabaki na hamu yenu wakiendelea kupata hiyo mateso na wale waadui. Kwa nini msiamue siku moja tu mumalize hiyo harakati zote?
Bwana, vita ni mpango. Vita ni elimu, ni akili. Gisi adui anavyopanga vita, anajijua kwa uwanja wa vita na sisi anatufahamu. Acha nikwambie kwamba ulimwengu mzima sisi wazalendo tuna silaha kubwa ambayo dunia nzima haina. Na kwa silaha ile ndiko tutapambana na adui hadi mwisho. Lakini tunaasiria watu wa Bukavu. Tukija kwa Bukavu hatutokuja tena kwa kurudi nyuma. Tutakuja ni kuteka mji na kuudhibiti na kukaba ili tuweze kuongoza pale. Kama gisi tunavyoongoza kwa Uvira, kama tunavyoongoza kwa Fizi na tarafa nyingine ambazo haziko katika mikono ya adui.
Ndiyo, labda swala nyingine, sijui matumaini gani ambayo unatilia raia wote jimboni Kivu ya Kusini na Kaskazini na hususan katika mji wa Uvira kwa kuwapa matumaini bora.
Kwa matumaini, watu wenyewe wana matumaini. Si kwamba mimi niwape matumaini, ila raia wa Uvira, raia wa Sud Kivu wana matumaini kwamba jeshi la ukombozi ni wazalendo. Na ukiangalia dunia nzima kwa leo nasema watakaokomboa Kongo ni wazalendo. Na tangu zamani kuna taarifa zinasema wazalendo watakomboa Kongo. Na sisi tunapambana vita kwa kukomboa. Tunachokifanya, tunaambia raia wakae kimya.
Wawe na ukimya kabisa na wawe na amani, watie mioyo yao ikuwe safi. Watoto wao wako tayari kwa kupambana vita, ila tunaomba raia wakubali kuongeza watoto katika jeshi la uzalendo, wakubali kushikamana na wazalendo kuonesha adui mahali kote anakosimamia.
Labda ujumbe wa mwisho,
Hapo awali umesema kama Kamanyola mnadhibiti upande mmoja, upande mwingine ni adui. Hapo upande wa Nyangezi mnadhibiti upande mmoja, upande mwingine ni adui. Sasa ni kitu gani kinasababisha nyinyi msimbambe adui mara moja? Sababu serikali tayari imesemeka kwamba ameshawapatia vifaa vya kutosha ili mpigane vita.
Wewe unasema serikali ametupa vifaa vya kutosha, na vifaa vingine tumepata katika njia zetu, katika mapambano uwanja wa vita tunachukua vifaa. Ila nimekuambia kwamba kwa kupigana vita kuna hatua za kivita, na ile elimu tunayotumia kwa kupigana vita ndiyo inatutuma tukamate, tudhibiti upande upande. Sababu naye adui, kwa nini yeye hakuja kuchukua maeneo yetu? Sababu ameshindwa. Tutampiga na kwa siku chache tutamuondoa.
labda ujumbe kwa raia wote wa Sud Kivu.
Najua ujumbe nimekusha kutoa ya kwamba wawe makini, wapambane, wadenonse adui mahali anasimamia, sababu leo adui anatumia strategy ya kutoa pesa, anatumia strategy ya kuingiza watu katika miji fulani fulani ili waje kudanganya, anatumia watu kwa kuja kubomoa makundi fulani fulani ambazo zinakusanyika. Ila napenda kuambia kwamba raia wajue wazalendo wa sasa sio kwamba wale wa zamani walikuwa wanajua hawa hawapatani, ila wazalendo wote leo wanapatana na wako kwa nia moja ya kupigana, ya kupiganisha adui na kumuondoa katika ardhi ya Kongo.
Tunakushukuru.
Asante pia.